Ni waja wa Mwenyezi Mungu na hakika kwake tutarejea. Ndugu zangu, tumepata msiba, tena msiba mzito, msiba ugongao mioyo za watu. Ndugu zangu, taarifa hii mimi nimeipata jana wakati niko kule Tanga kwenye ziara ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Alinipigia diwani wa kata ya Kwemashai, kaniambia, bwana, una habari gani? Rafiki yako, maana Hasani ndugu zangu rafiki yangu, licha ya ustadhi ni rafiki yangu, rafiki yangu sana sana sana. Hasani hawezi akakaa wiki moja au wiki mbili hajanipigia simu, hususan masuala haya ya dini. Ananipigia sana simu na ananipa ushauri sana. Basi kwa kweli niliumia sana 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 sana, lakini nikamuuliza polisi wamefika hapo? Akasema ndio tunawasubiri hapo. Basi nikamuuliza, je, wanazika leo leo au wanazika lini? Akasema nadhani watazika kesho, ngoja, kwa sababu polisi bado wako kwenye uchunguzi wao, basi ngoja tutasikiliza wataamua nini na wanafamilia pia wataamua nini. Lakini baadaye akaniambia, Mheshimiwa mbunge, tunamzika rafiki yako ndugu yako kesho. Ndugu zangu, nimeumia sana, lakini naamini sijaumia mimi mwenyewe tu, wananchi wote, maustazi wote wameumia sana. Na hii ndugu zangu, nataka niwaambie watu waliofanya kitendo hiki, naamini tuko nao, tuko nao, na naamini baadhi ya wenzetu ambao wako maeneo hapa ya hapa, nadhani pia wanajua. Niwaombe ndugu zangu, kwa kuwa serikali imekuja hapa, naomba mtoe ushirikiano, kwa sababu kitendo hiki kilichofanyika ndugu zangu ni kitendo kibaya sana na kikatili, wakati nchi yetu sisi haiko hivi. Nchi yetu hii ni ya amani. Sasa hawa wanataka kutubisha, kuharibu mazingira ya nchi yetu. Ndugu zangu, naomba mtoe ushirikiano kwa askari hawa. Mimi kama mbunge, kama mtumishi wenu, na mimi naahidi nitalisimamia hili, niwaahidi na mimi nitalisimamia hili. Lakini sio hilo tu ndugu zangu, tumepoteza mtu ambaye tayari wale ambao walikuwa wanawafundisha, ina maana ndoto zao zitakuwa zimekufa. Niwaombe maustazi wangu wote mko hapa kwa ujumla, nyinyi hamshindwi na jambo. Niambieni, tumeni mimi sasa kama mbunge wenu, mwambie, niambieni mbunge, tunataka tufanye jambo. Sisi maustazi tu kutoka Soni, kutoka Lushoto, kutoka Ubili na maeneo.